Kusema kwamba mkoa wetu uko shwari, salama salimini. Watu wanaendelea na shughuli zao zozote zile za uzalishaji mali, lakini hali ya usalama katika mkoa wetu unaendelea kuwa vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo katibu ameeleza, tumepokea fedha nyingi katika mkoa wa Dar es Salaam, na hivi sasa kuna kazi nyingi zinaendelea za miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, hususan kupitia hela ya tozo tumeidhinishiwa bilioni 2.5, vituo 10 kwa ajili ya tozo vya afya vinajengwa katika mkoa wa Dar es Salaam, na wana CCM ni mashahidi, na mimi nimepita kushirikiana nao, vituo vinakwenda kutatua tatizo la huduma ya afya. Lingine Mheshimiwa, tayari mkoa wa Dar es Salaam umejenga madarasa 743 kwa fedha zilizotolewa bilioni 15 na milioni 20, na safari hii hakuna mzazi yeyote aliyefuatwa na mjumbe wala mgambo, watoto wote wamekwenda shule na kwa first selection. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia hivi karibuni tumepokea bilioni 2 milioni 290 kwa ajili ya kujenga sekondari za kata na ujenzi unaendelea kutokana na mahitaji mbalimbali tulionayo. Mgeni rasmi, soko la Kariakoo ni soko muhimu sana kwa Dar es Salaam. Naomba nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Rais aliidhinisha fedha bilioni 26 na juzi nilienda kukagua lile soko. Ujenzi unaendelea vizuri na utaisha kabla ya muda, kwa sababu mkandarasi yuko mbele ya muda, na hatimaye wafanyabiashara wetu watarejea katika kufanya biashara zao katika soko la Kariakoo. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba kila wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam kujengwe masoko ya kisasa rafiki kwa wafanyabiashara wa machinga kila wilaya, ili kupunguza watu wengi kuja mjini. Fedha hizo zimeshatengwa kwa kila halmashauri. CCM oye! Mgeni rasmi, mradi mkubwa unaoendelea wa mwendo kasi unaogharimu shilingi bilioni 234 sasa uko hatua ya 52% na kazi zinaendelea vizuri. Mgeni rasmi, imeelezwa na kusifiwa watu wa Ubungo kwamba wapo katika barabara kubwa. Nitoe taarifa kwamba ujenzi wa barabara ya Kimara mpaka Kibaha imefikia 82%. CCM oye! Aidha, katika miradi ya maji, serikali imejikita kutatua kero ya maji pamoja na upatikanaji wa maji wa asilimia zaidi ya 92 katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkazo sasa ni maeneo ya pembezoni ikiwemo majimbo tuna mradi mkubwa kuanzia Kisarawe, Gongo la Mboto, Pugu, mradi mkubwa wa maji umekamilika na sasa tuko jimbo kwa Mtemvu kule kwa ajili ya mradi wa maji wa Mshikamano, lakini miradi inaelekezwa pembezoni. Tufike wakati 100% ya wakazi wa Dar es Salaam wapate maji safi na salama. CCM oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mgeni rasmi, tunatekeleza ilani kwa kutoa mikopo ya 10%. Katika mwaka wa fedha huu unaoisha tumetoa bilioni 6 milioni 185 kwa vikundi mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika mwaka wa fedha unaokuja, mkazo utakuwa katika mambo mawili: kuviwezesha vikundi ambavyo vitaleta tija na kuongeza thamani, lakini na kutoa ajira kwa watu wengine, lakini pia kutahakikisha tunafuatilia marejesho ili mikopo hii iendelee kuwa endelevu kwa watu wengine kupata fedha hizo. Mambo mheshimiwa yako mengi, lakini niseme pia swala la mafuta kwamba kulitokea sitofahamu kwamba mafuta yamepanda bei. Tanzania haiwezi kuwa kisiwa kutokana na hali inavyoendelea kule, na hata soko la dunia tunanunua kwa dola na imebadilika. Lakini kikubwa naotaka kuhakikishia ni kwamba mafuta yapo ya kutosha na meli zingine ziko njiani na zingine zitashusha. Kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha tunawabana wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kuificha hii bidhaa ili iwe adimu. Sisi hatutotaka wafanye hivyo, lakini wauze kwa bei elekezi, lakini pia na mafuta yapatikane muda wote. Mgeni rasmi, niliona niseme hayo kwa ufupi, lakini yako mambo mengi. Nirudie kukupongeza kwa dhati kwa kuwa makamu mwenyekiti, na mimi alisema mwenezi, mimi wanajitambulisha kwamba sijapitia CCM, nimetokana na CCM. CCM oye!